Moja kati ya taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni pamoja na taarifa ambayo inamuonyesha moja kati ya mkuu wa mkoa akiwa amefanya kitendo cha ulawiti kwa mwanafunzi wa Augustine University kule Mwanza kule. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa X wa Peter Madeleka, yeye ameandika hivi, nukuu hapa kile ambacho amekiandika, amesema nifuatilia kwa taratibu sana taarifa hiyo ya mambo ya ulawiti. Nina imani chini ya Kachelo Mbobezi Afande CP Ramadhani Kingai upelelezi utafanyika kwa weledi kukamilika kwa haraka na haki kutendeka. Jinai haina cheo wala itikadi. Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo alikuwa ameandika wakili Peter Madeleka mara baada ya kuweza kuzisikia hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambazo zikionyesha kwamba mkuu wa mkoa wa Simiyu amfanya kitendo hicho. Hasa kupitia barua ambayo ilikuwa imetolewa na jeshi la polisi imesema hivi, anasema taarifa ya awali jalada MZR mkwaju CID mkwaju PE mkwaju 74 mkwaju 2024 kosa jalada la uchunguzi MLAR Felicians ambayo inamhusu huyu mkuu wa mkoa. Anasema tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Akaanza kwa kuandika hivi: hili ni jarada la uchunguzi lililofunguliwa baada ya kupokea taarifa za binti kuingiliwa kinyume na maumbile, kulawitiwa na mwanaume mmoja huko katika maegesho ya magari ya baa maarufu iitwayo The Cast. Mtoa taarifa ambaye pia ni mlalamikaji ni binti aitwaye Tumsime Matias underscore Gemela, miaka 21, kabila ni Muhaya. Akaendelea kwa kusema kwamba ni dini ni Mkristo, kazi ni mwanafunzi wa chuo cha Augustine University, kozi ni shahada ya kwanza ya ugavi na manunuzi. Anayetuhumiwa ni mwanaume ambaye anaitwa Nawanda mwenye namba ya simu 07 ikaendelea huko, ambaye pia ni mlalamikaji anamtambua kama Mheshimiwa Yahaya Ismail ambaye ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mtuhumiwa katika tukio hilo bado hajakamatwa. Kwamba mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 6 2024 majira ya saa 11 katika eneo la ofisi ya mkuu wa mkoa alifika Tumsime Matias na kuomba kukutana na wahusika wanaoshughulikia haki za kibinadamu. Waliomsikiliza katika jengo hilo walimshauri aende kituo cha polisi dawati la jinsia na watoto, ndipo alifika katika dawati hilo ngazi ya mkoa na kukutana na ACP Faraja, Inspector Faraja, ambaye pia naye aliweza kuzungumza mambo mengi. Sasa kuna watu wengi ambao wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema msomi tayari muhanga kasharusha taulo, pitia ukurasa ili utazame yaliyo mengi. Mwingine sema Madeleka unajuaga mambo mengi sana. Mwingine akasema kwamba ina muhuri sana hii ama kuna kitu ambacho kinazunguka hapa. Anasema Kingai si ndio yule wa kwenye kesi ya Mbowe? Kama ni yule ni hamna kitu, yule ni mongo sijawahi ona. Mtu mwingine akasema wakijaribu kufikia tunachangia hela unaingia show, tumechoshwa na mambo ya ajabu ya mfumo wa aina hii. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo walikuwa wametoa baadhi ya watu ambao walikuwa wameona hiki ambacho kimeendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.